Mahakama ya Wilaya ya Arumeru mkoani Arusha imemhukumu kifungo cha maisha jela John Sanare Lukuaya mwenye umri wa miaka 23, mkazi wa kijiji cha Kimnyaki, kata ya Kimnyaki, kwa kosa la kumbaka mtoto wa miaka 3 na miezi 2 ambaye anasadikika kuwa ni mtoto wa mke wake. Akitoa hukumu hiyo, hakimu mkazi mkuu wa mahakama ya wilaya Gwantwa Mwankunga amesema mahakama imefikia uamuzi huo baada ya kuridhishwa na ushahidi uliotolewa pasipo shaka yoyote na kumtia hatiani mtuhumiwa huyo. Mwendesha mashtaka na wakili wa serikali Penina Ngotea ameieleza mahakama kuwa mtuhumiwa alitenda kosa hilo Julai 10, 2020 katika kijiji cha Kimnyaki ndani ya nyumba wanayoishi na mtoto huyo. Amefafanua kuwa mtuhumiwa alifanya tukio hilo usiku wakati mama wa mtoto huyo akiwa amekwenda kulala kwenye msiba wa jirani na kumwacha mtuhumiwa akiwa amebaki na mtoto usiku huo. Afisa ustawi wa jamii halmashauri ya Arusha Beatrice Tengi ameipongeza mahakama kwa kutenda haki na kuhakikisha haki ya mtoto huyo inapatikana. Hii ni Global TV Update na mimi ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia wanafunzi wote waliomaliza kidato cha 4 mwaka huu kuwa ofa maalumu ya kozi fupi za kompyuta itaanza kutolewa kuanzia tarehe 13 Disemba 2022 kwa awamu ya kwanza na tarehe 17 Januari 2023 kwa awamu ya pili. Kozi zitakazotolewa ni computer application, computer maintenance and repair, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Pia anapenda kuwafahamisha kuwa mhula mpya wa vocational course utaanza Januari 2023 katika kozi za ICT, business, front office pamoja na hoteli management. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa kabisa. Kwa maelezo zaidi unaweza kupiga simu nambari 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.